Ziwa Victoria gugu limeingia 1986, lakini kwenye 85 wavuvi waliisha kuona ishara fulani, wakaanza kulalamika kwamba jamani, kuna ugeni kwenye Ziwa Victoria, kuna ugeni fulani kwenye Ziwa Victoria. Kwa hiyo 1986 nchi kama nchi, hasa Wizara ya Kilimo wakawa aware kujua kwamba okay, kumbe kuna tatizo la gugu geni. Ndio sasa Wizara ya Kilimo na serikali kwa ujumla wakaanza kutafuta hili gugu limetoka wapi. Gugu maji limeingia Ziwa Victoria kutokea nchi ya Rwanda, na inavyoenea wanasema wa kwanza ni binadamu. Kuna binadamu, kuna ndege, kuna mawimbi yanapoingia kwenye water bodies. Hata Afrika imeingia gugu maji kama ornamento, kama gugu la ndani, nani ua la ndani. Kwa hiyo missionary ndio walikuwa wanachukua wanaleta kwa sababu ya uzuri wa ua. Tunasema kwamba ni gugu lenye ua inayopendeza. Kwa hiyo wakati kama ornamento kuja kupanda ndani. Kwa hiyo nasema kwamba kuna mtu mzungu mmoja alikuja Rwanda akawa ameweka ndani, baadaye gugu likashamiri, ikatoa ua, zile mbegu zikapukutika. Waliofagia ndani ya nyumba ikaenda nje, mvua ikanyesha, ikaenda kwenye mabwawa na mito na bwawa, ikaingia kwenye mto Kagera. Kwa hiyo ndio chanzo cha gugu maji kuingia kwenye Ziwa Victoria.
Tatizo lingine ambalo tumeliona mahali hapa, wamesema kwa Kiingereza wanasema ni hotspot, ni hotspot ya gugumaji. Tumepewa historia ya gugumaji limeingiaje katika nchi, limeingia katika miaka ya zamani, na inaonekana kwamba gugumaji wanasema kwamba lilikuja kama ua la nyumbani, lakini sasa ua hili lilivyoendelea kukaa katika maeneo yale ya nyumbani likawa linatoa mbegu, lakini zile mbegu zilipotupwa, ua lile likitupwa nje na zile mbegu tayari zipo, lina uwezo wa kutoa mbegu nyingi sana kwa wakati mmoja. Mvua zilipokuja zikaendelea kulivuta na hatimaye likawa limekuja kuingia mpaka kwenye Ziwa Victoria. Lakini gugumaji hili lina hitaji nutrients kuweza kuendelea kukua, na kwa sababu wananchi wamezunguka katika eneo hili na wananchi hawa pia wana shughuli za kibinadamu ambazo zinaendelea. Shughuli hizo zimekuwa zinatoa chakula cha kutosha kwa ajili ya gugumaji kuendelea kushamiri, na kwa ajili hiyo eneo hili linatambulikana sana kwa ajili ya ukubwa au kuongezeka kwa kasi kwa gugumaji. Kuna taratibu mbalimbali kufuatana na maelezo ambayo tumeyapata ambazo zinafanyika kwa ajili ya kuweza kuliondoa gugumaji mahali hapa, kwa sababu linakuwa kwa haraka sana. Ukiliondoa leo, baada ya siku 3 tayari limekwisha kujaa tena katika eneo. Wananchi kufuatana na mafundisho mbalimbali ambayo wameweza kuyapata, wanasaidia katika kuendelea kuliondoa. Hata kwenye barabara hii ambayo tumesimama tumeliona kwa wingi sana gugu hili likiwa limeondolewa na kutupwa kwenye eneo hili la barabara, na wananchi wanaendelea kusaidia. Kwa hiyo miradi mbalimbali ambayo imekuwa ikishughulika katika eneo hili, LVEMP 1, LVEMP 2, zimesaidia kuwapa wananchi ufahamu ambao ufahamu huo wanaendelea kuutumia, lakini bado wanahitaji kuendelea kushikwa mkono kwa utaratibu fulani, maana yake watu kuendelea kushirikiana ili kuweza kulishughulikia. Wao peke yao hawataliweza, maana linaendelea kukua kwa kasi kubwa mno.
Na tafiti kuhusiana na mdudu anayechakata gugu hili. Mdudu anaitwa mbawakavu ambaye ameletwa hapa nchini kwa ajili ya kuzalishwa na kuwekwa kwenye maeneo yaliyovamiwa na gugu maji ili waweze kuliangamiza. Ni mdudu rafiki wa mazingira lakini mwenye uwezo wa kuangamiza gugu maji. Tumeona changamoto kadhaa zinazohusiana na uzalishaji wa mdudu huyu ambaye ni wa muhimu sana katika kuliangamiza gugu hili, na changamoto mojawapo ni kwamba wakati kulipokuwa na mradi wa Lake Victoria, uzalishaji wa hawa wadudu ulikuwa ni mzuri, ni mkubwa, na walikuwa wanapelekwa kwenye maeneo yaliyoathirika na gugu maji. Lakini baada ya mradi kufikia mwisho wake, kumekuwa na changamoto sasa ya program endelevu ya kuzalisha mdudu huyu ili aweze kupelekwa kwenye maeneo yaliyoathiriwa na gugu maji ambalo lenyewe linajizalisha kwa kasi kubwa sana. Hivyo kasi ile ile ya gugu maji kuzaliana ndivyo ilivyotakiwa uzalishaji wa hao wadudu pia uwe mkubwa.
Sasa changamoto hii inaleta mwito kwa taasisi zinazohusika waweze kuunganisha nguvu, kukaa kujadiliana, waone namna ya kutengeneza programu endelevu ambayo itazalisha kwa wingi huyu mdudu rafiki wa mazingira ili aweze kuangamiza gugu hili, na ndipo tutakapoongelea utunzaji wa mazingira endelevu ya maziwa na mito kwa ajili ya kukuza uchumi wa wananchi na kwa nchi yetu kwa ujumla.